Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu unayetufuatilia katika YouTube channel yetu ya Mwalimu Lydia Mcharo na ambaye unafuatilia huduma ya Rehoboth, tunakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaanza kipindi chetu, tunaomba tujiweke mikononi mwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya siku nyingine ambayo umetupa kwa ajili ya kujifunza neno lako la uzima. Tunajiweka wakfu mikononi mwako kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa neema ya kuweza kuona kipindi hiki, ya kuweza kufuatilia masomo haya katika YouTube channel hii. Mfalme wa amani, tunakutukuza, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya baba huyo na mama huyo ambaye umempa kufuatilia masomo haya. Asante kwa ajili ya kijana huyo wa kike na wa kiume. Saa hii tunapoenda kujifunza neno lako, tunaenda sawasawa na neno lako katika Wakorinto wa pili mlango ule wa 10 mstari wa 3 hadi wa 5, neno ambalo linasema ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali silaha zetu zina uwezo na nguvu ya kuangusha kila ngome na kila elimu inayojiinua kinyume na Kristo. Tunaenda kinyume na kila elimu ambayo ni kinyume na Kristo kwa jina la Yesu. Kila mawazo ya kutangatanga kwa damu ya Yesu tunayaangusha katika jina la Yesu. Tunaomba utamalaki Bwana. Tunatiisha fikra zetu, tunatiisha fikra za baba huyo na mama huyo na kaka huyo na dada huyo zipate kumtii Kristo. Nami najiweka wakfu kwa damu ya Yesu. Ninaomba neema yako inifunike, iniangazie Bwana, nikapate kuisema ile injili kwa ujasiri, ishara na dalili za nguvu za Roho Mtakatifu zikapate kudhihirika na kumgusa kila mmoja wetu ambaye anapata neema ya kusikiliza neno hili. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tunaendelea na somo ambalo linasema umuhimu wa kuombea nafasi yako ili uweze kuishi maisha ya kumzalia matunda Mungu, au umuhimu wa kuombea nafasi yako ili uweze kuishi maisha ya ushindi. Tumeshakuwa na sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na leo ni sehemu ya 4. Tulikuwa tunatembea na tumeendelea kuongozwa na kichwa cha somo ambacho na mstari ambao umebeba somo hili kutoka Ayubu 36 mstari ule wa 16. Na mstari huu unasomeka namna hii: naam, yeye angekuongoza utoke katika msiba hata mahali penye nafasi, ambapo hapana msonge, na kilichowekwa mezani pako kingejaa mafuta. Na nilikwambia kwamba huu mstari ukitaka ufaidi au usome uelewe vizuri, soma Biblia ya Amplified, utaona namna alivyosema. Anasema, indeed God would have allured you out of the mouth of distress into a broad place where there is no situation of perplexity or privation, and that will be set on your table will be full of fatness. Ukiangalia katika Amplified Bible, kwenye Biblia yetu ya kawaida ya Kiswahili anasema atakutoa utoke kwenye msiba hata mahali penye nafasi, lakini kwenye Amplified anasema atakutoa, atakuepusha na kinywa chenye distress. Distress ni kama kuchanganyikiwa. Alafu atakupeleka mahali ambapo kuna nafasi kubwa. Anasema into a broad place where there is no situation of perplexity, mahali ambako hakuna kuchanganyikiwa, mahali ambako hakuna kupungukiwa. Anasema ndipo Mungu atakapokutoa. Nikakwambia kwamba nafasi, kila mtu aliyeumbwa na Mungu ana nafasi yake katika ulimwengu wa roho. Na tukasema kwamba nafasi ni ile sehemu ambayo iko tupu, ambayo you can stand there, unaweza ukasimama pale na ukaamuru vitu vitokee na ukafanya vitu mbalimbali. Na kabla ya hapo tuliona kwamba katika kipindi cha nyuma tuliangalia kwamba ili uweze kusimama katika nafasi ni lazima ujue wewe mbele za Mungu unaonekanaje. Nakumbuka ya kwamba nilikwambia mtu wa Mungu, nafasi inatengenezwa kabla mtu hajaumbwa. Nasema Lydia, inakuwaje? Yeremia aliambiwa, nilikujua tangu tumboni mwa mama yako, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yaani Yeremia, haijalishi wewe unajionaje, lakini mimi nilicreate position ya nabii kabla wewe hujaingizwa kwenye tumbo la mama yako. Ukipita kwenye kitabu cha Waamuzi utakutana na mtu mmoja anaitwa Manoa na mke wake, ambao ni baba yake na mama yake Samson. Kabla yule mama hajabeba mimba, Mungu alimtokea akamwambia, mama, mnaenda kuzaa mtoto na huyo mtoto ni mnadhiri wa Mungu. Anasemeshwa kabla hata hajabeba mimba.
Position ya Samson ilikuwa created before yeye kuwekwa ndani ya tumbo la mamake. Sasa Lydia, sijaelewa vizuri. Njoo kwa Mariamu ambaye amemzaa Bwana Yesu. Mariamu kabla ile mimba haijaingizwa tumboni mwake, malaika alimwambia, tazama e bikira, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanaume, naye atakuwa mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo Yesu, position ya kuokoa ulimwengu ilikuwa created kabla hajawekwa kwenye tumbo la mamake. Na mimi nataka nikwambie wewe ambaye umepita kwenye misukosuko, umepita kwenye hizi distress ambazo Ayubu anasema, umepita kwenye situations za kuchanganyikiwa. Oh, kuna nafasi ambayo Mungu alikuumbia, ndio hiyo nafasi ambayo adui anaiwinda, ndio maana anakupitisha kwenye miiba na michongoma ili usiweze kusimama kwenye ile nafasi yako. Ni wakati ambao umefika sasa hivi, tunahitaji kusimama kwenye nafasi. Nikakwambia kwamba ukitaka kusimama kwenye nafasi lazima ujue mbele za Mungu unatambulika kama nani. Tukasema cha kwanza, wewe ni ukiokoka, ukimkiri Bwana Yesu ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yako, nafasi ulionayo ya kwanza ni kuwa mtoto. Kaambia mtoto yote huwa anarithi. Lakini siku ya kipindi cha jana kilichopita tuliona ya kwamba mtu ambaye anamwamini Mungu, amekiri ya kwamba Bwana Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anakuwa ni mmiliki wa tabia za kiungu, anakuwa na tabia za Mungu, yani zile sehemu ya tabia. Mungu alisema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Kwa hiyo kama mtu amefanywa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu, ana tabia za kimungu. Kinachotufanya tusitembee na zile tabia za kimungu, tusitembee na yale matendo ya Mungu ni dhambi. Tukishatenda dhambi inatuondolea utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunashindwa kuoperate under anointing ile ya Mungu. Kwa hiyo jana tuliangalia kwa namna ya ajabu kabisa, tukaona kwamba Mungu anasema katika Zaburi ya 82 mstari wa 6, anasema nyie ni miungu wana wa aliye juu, lakini kwa sababu hamjui position yenu mnaweza mkafa kama watu ambao washukao shimoni, kama watu wengine wa kawaida. Anajaribu kutukumbusha kwamba lazima usimame kwenye nafasi ili vitu vitokee. Sasa kama hujaweza kufuatilia hili somo, ingia kwenye hii YouTube channel ambao umeweza kuona, fuatilia vipindi vya nyuma, utapata mfululizo wa hili somo zima. Leo natamani tuangalie nafasi nyingine ambayo unayo mbele za Mungu ili uweze kuja kusimama kwenye ile position ambayo Mungu amekuumbia. Nafasi nyingine ambayo Mungu ametupa mbele zake ni nafasi ya kikuhani. Na hii nafasi ya kikuhani kwenye mistari mingine ya Biblia ameunganisha nafasi na nafasi ya kifalme. Kwa mfano tukisoma katika waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa pili, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa pili, kuna namna utakavyoona Petro alivyoelezea position ya mtu anayemkiri Bwana Yesu ilivyo. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa pili mstari ule wa 9. Neno linasema, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa pili mstari wa 9 anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Nataka uende tu pale ukuhani wa kifalme. Petro anasema sisi tunaomwamini Kristo ni mzao mteule. Yaani tumechaguliwa among many people. Kati ya watu wengi umechaguliwa. Ukishakuwa unamwamini Bwana Yesu, kati ya watu wengi umechaguliwa kuwa ukuhani wa kifalme. Ukuhani wa kifalme ukoje? Kuhani ni mtu ambaye ukisoma kwenye mambo ya Lawi alichaguliwa na Mungu kumketisha Mungu katikati ya watu wake. Kwenye mambo ya Lawi, Walawi walichaguliwa kuwa makuhani ili kuliketisha jina la Bwana katikati ya taifa la Israeli. Lakini tukisoma katika Agano Jipya, neno linatuambia katika Waebrania kwamba kuhani mkuu wa maungamo yetu ni Bwana Yesu. Yaani kwa damu yake mwenyewe, neno linasema katika Ibrania mlango wa 9, kwa damu yake mwenyewe aliingia patakatifu pa patakatifu pasipofanywa kwa mikono, akiisha kufanya ukombozi kwa ajili ya nafsi zetu. Kwa hiyo kuhani mkuu ni Bwana Yesu. Alafu sisi tunaomwamini, tukisoma Ufunuo mlango ule wa 5, Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 9 hadi wa 10, anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Mstari wa 10, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Haleluya.
Anasema Bwana Yesu alipochinjwa, kwa damu yake alimnunulia Baba, alimnunulia Mungu watu wa kila taifa, watu wa kila kabila, akawafanya wale watu kuwa ukuhani na ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kuwa ufalme na makuhani. Ya kwamba anaposema kuwa ufalme ni kwamba wewe unapokaa hapa duniani. Ukisoma katika Mathayo 6 mstari ule wa 9 anasema nanyi msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Tunapoomba ufalme wa Mungu ushuke, ufalme wa Mungu unaposhuka, na sisi ambao tumekuwa ni waamini katika Kristo tuna operate kama wafalme. Ukisoma katika Biblia unaona unakutana na mtu mmoja Elia. Elia kuna kipindi aliomba akasema, kwa amri yangu, kwa neno la kinywa changu mvua haitanyesha. Ile ilikuwa sio ukuhani, ile ilikuwa ni ufalme. Mfalme ni mtu anaweza kuamuru vitu vikatokea. Na wewe unayemwamini Bwana Yesu, iko nguvu ndani yako ya kuamuru vitu vitokee. So longa unamwamini Bwana Yesu, unaiamini ile damu yake. Ile damu ya Yesu tunaambiwa katika Ibrania 12:24 inanena mema. Ile damu ya Yesu unapoiamini inakupa position ya wewe kuwa mfalme katika eneo ulilopo, katika kazi unaofanya, katika huduma Mungu alikupa, kuwa mfalme na kuamuru vitu vitokee. Sema Lydia, unasema nini? Ukisoma katika Daniel, kina Daniel walipoona kwamba vitu vinaenda ndivyo sivyo, neno linasema waliomba. Walipoomba, unakumbuka Nebukadreza alipotumia vile vyombo vilivyotoka kwenye hekaluni, vilivyotoka kule Yerusalemu, akavitumia kunywea pombe na nini na nini, kufanyia starehe alizosikia yeye. Wakina Daniel waliomba, ghafla tunaambiwa mkono ukaonekana kwenye ukuta. Ukisoma Mene Mene Tekeli, ufalme wako umekwisha, umehesabika na umeonekana kwamba huwezi kusimama tena. Na ghafla anaonekana kwamba Nebukadreza anabadilika, anakuwa mnyama, anakaa porini kwa muda wa miaka 7. Lakini ukisoma katika hiyo hiyo Daniel, neno kuna mstari unasema kwamba ndipo Nebukadreza akajua kwamba mbingu ndizo zinazotawala katikati ya wanadamu kwa amri ya walinzi, kwamba wewe hapo ulipo unaweza ukaamuru vitu vikatokea. Kwa sababu gani? Umepewa position ya kikuhani na ya ufalme. Kwenye position ya ufalme ni position ya kuamuru. Rais sasa hivi akitaka watu waende vitani wataenda. Rais akitaka sasa hivi msitoke nje, mtakaa ndani. Kwa sababu gani? Yeye ni mfalme. Kwa hiyo mtu unayemwamini Kristo, wewe ni mfalme kwenye position yote uliopewa. Lakini kwenye position ya kikuhani ni position ya kuomba upatanisho, unamwakilisha Mungu. Ukisoma katika hii Ufunuo tuliosema, anasema nao akawafanya ufalme na ukuhani, nao wanamiliki katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia katika Ibrania 9, Yesu alifanyika kuhani mkuu kwa damu yake aliyoimwaga pale Calvary. Kwa kutumia damu yake akafanya upatanisho kati yetu sisi na Mungu. Damu kama damu, ukisoma katika Mambo ya Walawi 17, Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11. Nataka nikuonyeshe kitu pale, kwa nini wewe hapo position yako mbele ya Mungu ni kuhani, na mambo yakiharibika kwenye nyumba yako au kwenye taifa au kwenye ofisi, wewe utachukuliwa kwamba wewe uliokoka, utachukuliwa kwamba umetenda dhambi. Wenye Mambo ya Walawi 17:11 anasema kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Anasema uhai wa mwili uko katika damu, nami nimewapa damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho wa nafsi zenu na mimi Mungu. Sasa nikakwambia kwamba sisi Mungu ametufanya ukuhani kwa damu ya Yesu, kwamba kama mimi ninaimwamini Kristo, ninaisema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninaiamini damu yake, nina uwezo wa kufanya upatanisho kwa ajili ya nyumba yangu, nina uwezo wa kufanya upatanisho kwa ajili ya familia yangu. Mtoto wangu anaweza akatenda dhambi, nitatakiwa kusimama kwenye nafasi yake kama haelewi, nikaomba toba. Kama ni mume wangu au ni mke wako amefanya dhambi, position ya kikuhani inakutaka wewe kukaa kati ya Mungu na yule aliyefanya dhambi, uwe daraja ya kuomba toba kwa ajili ya yule mtu, yule mtu akapata kusamehewa. Kwa hiyo mbele za Mungu tunachukuliwa kama sisi ni makuhani.
Tunachukuliwa kama sisi ni uzao mteule. Vitu vikiharibika kwenye nyumba zetu, sisi makuhani ndo tunaochukuliwa. Kusoma kwenye Ezekiel 22 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama ili nisije nikalipiga bomu, lakini sikuona. Mungu anapotuangalia katika familia zetu, anataka tusimame kama watengenezaji. Kwa hiyo, ili uweze kusimama kwenye position, tambua ya kwamba mbele za Mungu, wewe unayemwamini Bwana Yesu, wewe ni kuhani, wewe ni mpatanishi kati ya watenda dhambi na Mungu, kati ya ndugu zako ambao hawamjui Kristo na wao. Usichoke kuendelea kuwaombea, usichoke kuendelea kuomba kwa ajili ya hiyo ofisi, usichoke kuomba kwa ajili ya nchi. Wengine mmebebeshwa mzigo wa kuiombea nchi. Usichoke kuomba upatanisho kati ya nchi na Bwana. Kwa sababu gani? Ukichoka umeondoka kwenye nafasi ya kikuhani. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani wewe ambaye bado hujampokea Bwana Yesu, ninaposema hii sala fupi, umpokee Bwana Yesu ili uweze kusimama mbele ya Bwana kama mwana wa Mungu. Nilikwambia kwamba ukisimama kama mwana wa Mungu una uwezo wa kurithi ahadi za Mungu. Nikakwambia kwamba wewe ni mmiliki wa tabia za kimungu. Kwa hiyo ukisimama mbele za Mungu bila kuokoka, huwezi kukaa kwenye position ya kumiliki tabia za kimungu. Huwezi kuamuru vitu vikatokea. Utakuwa kama watu wengine tu wa kawaida. Utakuwa tena unazidiwa nguvu na wafalme wa giza, wachawi na waganga. Kwa hiyo ninatamani wewe ambaye hujaokoka unifuatishe hii sala, alafu usimame katika nafasi. Mungu akitupa neema tutaendelea na hili somo kipindi kijacho. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Ninakushukuru kwa neema ulionipa ya kusikiliza somo hili. E Bwana Yesu, nimeatambua ya kuwa sijasimama katika nafasi na wala nafasi yangu mbele zako siitambui, kwa sababu sijakukiri ya kwamba wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba Bwana Yesu, kwa neema ya damu yako ya thamani, unikubali siku ya leo. Lifute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima. Nisaidie kuanzia leo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kusimama na kuishi maisha ya ushindi katika ile nafasi ulionikusudia. Basi hapo ukiwa unanifuatilia, ninaomba tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa neema ambayo umetupa. Asante kwa neema uliompa mtazamaji wa kipindi hiki. Ninaomba Bwana neema hiyo ikawatembee naye. Asante kwa kuwa umempa neema ya kukukiri wewe ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Msaidie Bwana kusimama katika neema ya wokovu. Msaidie Bwana kushinda majaribu mbalimbali. Msaidie kushinda vishawishi vya yule mwovu adui. Ninaomba nguvu ya Roho yako Mtakatifu itembee naye popote anapokuwa, aweze kushinda dhambi na kusimama katika nafasi ambayo umekusudia. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Popote ambako ana maumivu ya ugonjwa, popote ambako anateswa na nguvu za adui, ninaomba uponyaji, ninaomba kufunguliwa katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza zimwachie, aweze kusimama na kutembea katika maisha ya ushindi katika ufalme wako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.